ABC Empowerment SACCO imekuwa ikiwapa wanachama wake huduma mbalimbali za kifedha zikiwemo huduma za uwekezaji, mikopo na nyinginezo. Waliopata mikopo hiyo wamekuwa wakijiendeleza kimaisha na hata kujiepusha na makali ya uchumi uliozorota. Kwa wengi, shirika hili la akiba na mikopo limekuwa la msaada mkubwa na kirafiki kwao, wakiitaja usimamizi bora wa askofu mkuu wa kanisa la ABC, Daktari Timothy Ndambuki.
Hali duni ya kiuchumi imekuwa swala la kuzungumziwa katika kila pembe ya nchi. Lakini kwa wale waliojiunga na shirika la akiba na mikopo la ABC Empowerment SACCO, maisha yamekuwa sawa. Shirika la ABC Empowerment SACCO limekuwa likitoa mikopo kwa waliojiunga nalo. Waliopata mikopo hiyo wamekuwa wakitekeleza miradi ya kujiinua, wakisema imekuwa rahisi kwao kupata mikopo kwa riba nafuu.
We started when we were very young, when we had no power to do things on our own. But through SACCO, many have started their own businesses. We don't spend on our husband so much. We can do some of our things on our own.
Tumejua faida nyingi kutokana na SACCO kwa sababu kama kikundi yangu ya Quick Group tulikuwa wachanga sana. Tulianza biashara, tukaanza tukanunua ng'ombe, tukaanza kulisha kuku. Kwa hivyo kwa kikundi yangu hiyo ya Quick Group, kila mmoja sasa hawezi kuwa mwombaji. Sasa vile tulikuwa tukiwa na shida sana, siku hizi hatuna hizo shida.
Baadhi ya waliopata mikopo hiyo wana biashara katika masoko kadhaa, wengine wakiwa wamewekeza katika sekta ya uchukuzi kwa kununua pikipiki na gari la kusafirishia abiria. Miradi hii imewawezesha kubadili maisha yao kikamilifu pasi na kukumbana na changamoto zozote.
Tuko na mabiashara dogo dogo, wengine hawakuwa na ng'ombe, wako na ng'ombe. Kupitia SACCO imetuinua sana juu watoto wa wazazi wa Quick hawakuwa na watoto wameenda secondary.
Kuna wakati nilikuwa nanunua kashamba mahali, ingekuwa sio SACCO singefikia, lakini SACCO ilinisaidia, nikachukua hiyo pesa nikalipa, nikamaliza, alafu nikaendelea na kulipa SACCO.
Kila memba wa ABC Kaiani Quick ni kama amechukua loan na akaanza mradi wake hii juu ya hii loan ya SACCO.
Mikopo ya shirika hili, kama wanavyoeleza walionufaika, ni ya kirafiki sana, kwani mtu ana muda mrefu wa kukamilisha malipo yake pamoja na riba ya asilimia 10 pekee kwa mwaka mmoja.
Sasa ukikopa loan unarudisha na interest ya 10% kwa one year. Ukitaka miaka 2 unarudisha na 20%. Kwa hivyo ukiingia hii kikundi ya SACCO inakusaidia sana, hautafinyiliwa kurudisha hiyo loan.
Tulianza kuchukua loan tukiwa na savings kidogo. Saa hii wengine wetu tuko na saving kubwa. Saa hii hata tunaweza weka mabiashara makubwa. Kitambo kidogo tulikuwa tunachukua tu loan za tuseme 10,000 kidogo hivi, lakini saa hii wengine hata tumefikisha tunaweza chukua loan za 100,000. Hii loan ya ABC SACCO imetusaidia sana juu interest yake iko chini tukikombea na zile zingine za huko nje.
Wakongwe hawajaachwa nyuma, kwani wamepata fursa ya kujiunga na shirika hili ambalo limewasaidia kujimudu kimaisha, ikizingatiwa kuwa wengi ni wajane ambao hawana nguvu ya kufanya kazi ngumu kujipatia riziki. Wengi wamechukua fursa hiyo na kujihusisha na ufugaji wa wanyama na ndege kama vile kuku na bata, kuhakikisha wanapata mapato yanayowasaidia kulipa mikopo na kupata lishe bora.
Mimi ni mjane, niliachwa nikiwa sina nyumba, na kwa sababu ya SACCO nimechukua pesa nikanunua materials za nyumba nikajenga.
Nina ng'ombe, nina ciana na nindethacia muno.
Nina ng'ombe na wajukuu, nasaidika sana kwa ajili ya watoto walioko shuleni. Sina mtoto aliye shuleni, hivyo nazingatia wajukuu wapate masomo.
Wanayoweza kutimiza watu walioko kwenye ABC Empowerment SACCO ni mengi. Kila mara miradi mbalimbali huzinduliwa na wao huhusishwa, hivyo kuwaweka kwenye nafasi za kuwa warithi wa mali muhimu itakayowasaidia kuhakikisha kuwa wanapigana na hali ya uchochole kama ilivyo lengo la shirika hili tangu kuanzishwa kwake.
Kwa vikundi vyetu tunao wamama na wazee ambao waliingia vile waliambiwa habari ya SACCO, Wengine walianza kwa kiasi kidogo, wakachukua loan kidogo, wakaanza biashara kidogo. Wengine wakaanza biashara za kununua kuku, wengine wakanunua ng'ombe na ng'ombe za maziwa. Na kutoka hapo wengi wamekuwa wakiwekeza pesa zao, wengine wanaelimisha hata wajukuu wao.
Walionufaika na mikopo ya shirika hili hawakomi kutoa shukrani za dhati kwa usimamizi wake, wakisema mazuri yake hayatasahaulika.
Tuko na shukrani sana kwa wale ambao walianzisha huu mpango wa SACCO kwa kusaidia kila mmoja ambaye anaingia kwa SACCO. Tuko na shukrani nyingi sana kwa ABC yote, hata Archbishop tuko na shukrani, maana wamekuwa so friendly, hawatukimbizi, hatujifichi. Tuko na uwezo wa kulipa hata 100.
Kwa hivyo inawasaidia sana na nashukuru sana na mwenye alianzisha, Mungu ambariki sana.
Hivyo tunaendelea vizuri na hii SACCO tunaipenda.
Ben Choyo, makala ya Undugu na Biashara.